Basi lazima utizame pia kwa mzazi. Huenda huyu mzazi ndiyo sababu kubwa ya mtoto huyu kupotea na kuachana na njia ya Allah, kwani mzazi akisimama katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi familia yake itasimama katika mipaka hiyo. Na mzazi akiachana na mipaka ya Allah, familia yake ni vyepesi na yenyewe kuachana na mipaka ya Allah. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe anatakikana atizame, anataka familia yake ibaki katika njia ya Allah, yeye yupo hai na baada ya kuondoka, basi akite sasa hivi katika kuilea familia yake katika misingi ya kisheria.
Muadabishe, mwelekeze
Kijana wako, mtoto wako adabu, mwelekeze maisha ambayo anayataka Allah subhanahu wa ta'ala, mwelekeze katika misimamo ya Allah tabaraka wa ta'ala. Fa innaka mas'ulun anhu, kwani wewe utakuwa ni kuulizwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala anhu, kuhusiana na mtoto huyu. Mtoto wako akiharibika yupo ndani ya nyumba yako, fahamu wewe ni wa kwanza kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto mzazi ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa nini watoto wake wamepotea? Ni kwa nini watoto wake amewaachia wameondoka na kuachana na njia ya Allah? Tena mzazi, tizama maneno ya Abdullah ibn Umar, anasema wa huwa mas'ulun an birrik wa madha allamta. Kwanza wewe utaulizwa namna gani ambavyo umemwadabisha, umemwelekeza, umemfundisha mazingira ya Kiislamu. Wa madha allamta, lakini na wewe umemfundisha nini? Umemfundisha nini? Ulimfundisha kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, au ulimwacha tu yeye aijue dunia yake na wala asijue akhira yake, ikawa ni sababu ya mtoto huyu kupotea? Kitu gani umemfundisha? Ulimfundisha mambo ambayo yatamwelekea kwa Allah, yatamwelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni swali ambalo mzazi anatakana afikirie siku ambayo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anaanza kumuuliza kuhusiana na familia yake, nini atasema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani amemlea, namna gani amemwadabisha mtoto wake.
gani amemfundisha,
Yauma alqiyama, siku ya kiyama, kabla an yusala alibn, kabla mtoto hajaulizwa. Tumesema baba atakuwa na maswali, mtoto kadhalika atakuwa na maswali ya kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali ambalo linatangulizwa ni swali la mzazi kuhusiana na mtoto wake. Ndio ana uwezo wa kumtengeneza mtoto mwema, na mzazi ndio ana uwezo wa kutengeneza mtoto muovu wa shari. Kwa ni wewe kuchagua, unataka mtoto mwema basi pambana sasa hivi. Unataka mtoto wa shari, mwachie na uone ndo utandawazi, uone kwamba ndo ujanja, lakini fahamu hii inakuja kuwa ni dhidi yako siku ya Kiyama. Kuishi na kufahamu mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ana uwezo wa kuja kuishi na watu na jamii kama ambavyo ameelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtoto ukimwacha akawa mfahamu Allah, hujamlea kiroho, basi mtoto huyo ni ngumu yeye kuja kumwelekea au kuishi na jamii yake kwa mambo ambayo yatakuwa yanapeleka wema kwa wao. Walikuwa wakiwapeleka watoto wao misikitini, kuonesha kwamba watu ukifika muda wa swala mtu anatakana aende msikitini. Walikuwa wakiwafundisha watoto wao kusamehe, ambao ni hili jambo limepotea katika zama zetu hizi. Mtu kukuta anamsamehe ndugu yake Muislamu ni ajabu sana, na anaweza akamsamehe basi kwa mdomo tu, basi nimemsamehe basi, lakini baadaye anasema lakini ulichonifanyia, nimekusamehe lakini ulichonifanyia. Huyu amemsamaha gani huyu? Yaani amekusamehe lakini bado ana kinyongo ndani. Kwa watu wanatakikana kuelekeza tabia nzuri kama hizi kwa watoto wao. Unatembea na mtoto wako unamwelekeza, na kuna ajabu kwamba kuna wazazi yani toka amezaa watoto wake, mtoto labda mpaka anafikisha miaka 10, 15, 20 hajawahi kukaa naye katika meza ya chakula na kumwelekeza hata adabu za chakula.